Bwana sawa, nikukaribisha kwenye show kubwa ya mashabiki. Hii ni medani za michezo kwenda kuyatazama yale ambayo yamejiri michezoni. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo. Tuko sambamba kabisa kwenda kururufu yale ambayo tuko nayo. Hii ni Ipinda Online TV, tunakwenda kutazama yaliyojiri viwanjani. Bwana, hapa ndani niko na mashabiki wa soka, utakuja kuwasikia maoni yao kuelekea michezo yao ambayo tulishuhudia weekend hii. Simba walicheza, Yanga walicheza, wana kipi cha kuzungumza, watakwenda kuwasikia. Lakini mbali na hayo, tutakwenda kuangalia taarifa kuu kama nilivyozungumza hapo awali ni wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya CAF, nazungumzia Simba pamoja na Yanga. Vile vile tutavuka mipaka ya Tanzania, tutakwenda barani Ulaya bwana. Tulishuhudia weekend hii kuna baadhi ya michezo ambayo ilipigwa pale EPL, vile vile tutakwenda kuangalia kipi hasa kinacho durufu katika michezo hiyo. Bwana, kama nilivyokuambia hapo awali, humu ndani niko na mashabiki wa soka. Kwa faida ya watazamaji, brother, ungependa kufahamu majina yako na shabiki wa timu gani?
Naitwa Samiri, shabiki wa Young Africans.
Ndio. Huyu bwana ni mwananchi na kupenda wangu brother hapa.
Naitwa Martin Masubo, shabiki wa Mnyama Simba.
Sawa sawa, mnyama huyo. Haya. Mtazamaji wa Ipinda Online TV, nikwambie tu kitu cha msingi, ukiingia hapo YouTube, ukiona akaunti yetu subscribe, comment, kwa sababu support yako ni ya msingi kweli kweli, na sisi vile vile tutaweza kuandalia taarifa kongi kabisa za kimichezo. Tukianza kwako brother hapa, umetuambia ni shabiki wa wananchi bwana. Tumeshuhudia weekend hii bwana, mmepata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe. Tuanzie hapo, una kipi cha kuzungumza?
Kwanza kabisa nipongeze klabu yangu kwa ushindi huu mkubwa dhidi ya TP Mazembe.
Ndio.
Na ni mwendelezo mzuri kama sisi kama klabu ya Yanga, kwa sababu ni mwendelezo wa ushindi ambao tunaendelea tulipoishia.
Ndio.
Ndio, kwanza kingine nipongeze Sead Ramovic kwa kuwajenga vijana. Tumeona kabisa Clement Mzize amerudi kwenye fomu, amekuwa kwenye fomu nzuri.
Ndio.
Aziz Ki pia amekuwa kwenye fomu nzuri. Nipongeze timu yangu pamoja na washabiki wenzangu pia kwa kujitokeza kwenye uwanja wa Mkapa siku ya Ijumaa.
Sawa sawa.
Kingine pia TP Mazembe wenyewe waliingia kwenye mifumo yetu, kwenye mifumo yetu ndio maana wamekutana nacho, kwa sababu sisi nagusa achia twende kwao.
Kwenye mfumo wenu, yes, wananchi.
Nimefurahi sana kwa kuwa tumerudi, tumekuja mbele kutokea nyuma. Tuliwacha watangulie kwenye goli la penalti, kipa akaenda kupiga penalti akapata. Ni dharau kubwa sana kwa golikipa kuanza kupiga golikipa mwenzake, na ni penalti ya ni ujue ni kabingwa, ni michuano kabingwa.
Sawa sawa.
Ni sio jambo rahisi kukabidhiwa golikipa kupiga penalti. Ni fedhea kwetu, lakini sasa kuna vile tukaamua kuwanyosha goli tatu, na nipongeze sana klabu yangu kwa ushindi huu mkubwa, na ni mwendelezo mzuri, na tutakuwa tunaendelea kuwapiga wote ambao wataendelea kukaa mbele yetu.
Sasa bwana wananchi, wewe tumsikie mnyama na kipi cha kuzungumza. Mnyama kwako bwana, tumeshuhudia bwana. Siku ya jana amepata ushindi bwana pale Tunisia. Una kipi cha kuzungumza bwana? Umemsikia mwananchi hapa akitoa tambo zake.
Ametamba kwa kweli, lakini mimi kikubwa furaha yangu imerejea. Sio kwa kinyonge, sio kwa kubezi sana. Tumepata ushindi wa goli moja. Ukiangalia pasi kutoka kwa Che Fondoh Malone, akaitupa kwenda kwa Leonel Ateba Mbida.
Ndio.
Wengi wanamuita nani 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 huyu bouncer, wanamuita bouncer.
Sawa sawa.
Akaipokea ile mali akatoa assist kwa Jean Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast.
Ndio.
Akatuliza mali kwa deep ikapoa, akatandika shuti. Pia nimpongeze kocha wetu huyu Fadlu Davids, anatujengea kikosi kizuri mno.
Ndio. Sawa sawa.
Mwangalia Yusuf Ali Kagoma ni kijana mdogo, ni mvunja miwa, anafika haswa. Yusuf ni mvunja miwa.
Mvunja miwa.
Anaweka unaweka.
Ndio.
Ukiwa na mali anaingia uvunguni, anachukua mali anampa Fabrice Luamba Ngoma, anachukua mali ana hold mbele.
Ndio. Ndio.
Pia ingizo jipya la Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu, yes.
Elie Mpanzu ana kitu. Tumpe mechi 5 atatuofa kitu ambacho wanasimba tulikuwa tunakimisi sana kutoka kwa Joshua Mutale Budo.
Ndio.
Yeah.
Baada ya kushinda mechi ya jana, nafasi ya kufuzu robo finali unaionaje?
Nafasi ya kufuzu robo finali ipo ni 50-50. Tumebakiza mechi 2 na pointi 9. Mechi nipo Angola, inayofuata nipo Angola, mechi ya mwisho nipo Tanzania.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo Angola mimi nitafocus ni japokuwa nitoke hata na sare, nisifungwe.
Sawa sawa.
Ila kwa Mkapa, Constantine yani aje amejipanga, anakufa zaidi ya goli 3.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Bwana sawa, huyo ni shabiki wa mnyama. Sasa tu tena kwa mwananchi bwana. Umemsikia bwana mnyama hapa akitoa tambo zake.
Nimesikia sana sana.
Ndio bwana, unaungana naye tambo zake ama ni mbwembwe ndio unaongeongea?
Hapana, ni mbwembwe. Kwa sababu gani? Huwezi ujua ni michuano ya shirikisho na ushiriki Simba. Na kwa timu kama kwa performance yao ni fezea, kwa sababu ni wanakutana na timu ambazo ni ndogo. Simba wenyewe wanajiita klabu kubwa, sio? Hauwezi ukatamba kwa kupata ushindi mwembamba kama huu.
Sawa sawa.
Unaona? Angalia Yanga. Yanga tumerudi kutokea nyuma, tumepoteza michezo miwili ya mara ya kwanza. Tukaja tukasare mmoja raundi ya kwanza. Sasa hivi tumeanza tu, moto umeanza sasa hivi tuna pointi 4.
Sahihi kabisa. Lakini kuna kidogo. Lakini mashabiki wa soka wanasema TP Mazembe ile sio TP Mazembe ya kipindi kile kwamba imeshuka ubora ndio maana amepata ushindi kirahisi.
Hapana, TP Mazembe ni TP Mazembe.
TP Mazembe tumekutana nao mara ngapi? Unakumbuka msimu wa 2022 2023 shirikisho. TP Mazembe alikuwa ni mbovu kuliko hata sasa hivi.
Ndio.
Kwa maana sasa hivi ame improve kidogo. Hata ukiangalia namna yao uchezaji imebadilika kidogo. Wanagusa kidogo na nani, lakini amekutana na timu ambayo imewazidi ubora. Imewazidi kwenye maeneo yote, ndio maana tumewaweza kwenye maeneo yote, ndio maana tumeweza kupata ushindi dhidi yao.
Ndio.
Na ni mwendelezo, sio TP Mazembe tu. Na timu yoyote ambayo itakaa mbele ya Yanga. Lazima ile chuma, lazima ile chuma kabisa.
Ndio.
Yeah.
Kwa upande wenu tumeshuhudia jana wapinzani wenu MC Alger waliweza kupata sare ya 1-1 dhidi ya Al Hilal. Na mchezo unaofuata mnacheza dhidi ya MC Alger hapa Tanzania. Mtaingia na staili gani? Kwa sababu ukiangalia MC Alger wenyewe pointi 5, nyinyi mna pointi 4. Mchezo utakuwaje?
Kwanza ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya Yanga, klabu yetu. Ni mchezo ambao tunauhitaji sana na nafasi yetu ya kufuzu tunaiona. Na ni lazima tupate ushindi dhidi ya MC Alger. MC Alger ni ya kawaida sana, hata hatutishii sisi. Na kama yupo kwenye uwanja wetu
Ndio, MC Alger ni ya kawaida.
Ya kawaida sana.
Sasa piga kule kwao kule.
Hapana, tupige ile ilikuwa ni Yanga, Sead Ramovic ndio anafika tu kwenye klabu ya Yanga. Yeye haijui timu vizuri, lakini wewe mwenyewe umeona kwenye mechi ambazo amefundisha Sead Ramovic. Yanga imebadilika. Yanga inagusa, inaachia, inaenda.
Sawa sawa.
Sa MC Alger akija na mifumo yake yoyote, lazima akutane na Yanga ambaye ni bora. Yanga ambaye improve. Yanga ambaye haitofungika tena kwa sasa.
Ndio.
Kwa hiyo MC Alger aje akijipanga na nakuhakikishia Yanga atapata ushindi mkubwa dhidi ya MC Alger.
Ndio. Bwana sawa, mtazamaji wa Ipinda Online TV, kama unajiunga nasi bado hujachelewa bwana. Dawati la michezo tunakwenda kutazama yale kimichezo. Taarifa kuu ambayo tunaangalia hivi sasa ni mashabiki wa soka wanazungumzia timu zao ambazo weekend hizi zilikuwa zinatupa karata zao. Tulishuhudia Simba ilipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya CS Sfaxien pale Tunisia, na vile vile Yanga ilipata ushindi wa bao 3-1 dhidi ya TP Angaba Mazembe. Kama kawaida, mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo, niko na mashabiki wa soka. Niendelee kukumbusha kitu cha msingi, ukiingia hapo YouTube endelea kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu ya Ipinda Online TV kwa sababu sauti yako ni ya msingi kweli kweli. Bwana, bado tunaendelea na mashabiki hapa, turudi kwako mnyama bwana. Baada ya mchezo wa jana mmefikisha pointi 9. Ukiangalia Constantine na wenyewe jana walipata ushindi dhidi ya FC Bravo mabao 4-0. Umeona mchezo unaofuata nyinyi mnaenda kucheza dhidi ya FC Bravo Angola. Ukiangalia Bravo wenyewe pointi 6. Mchezo wa FC Bravo na mchezo wenu ndio mchezo ambao FC Bravo unakwenda kumpa matumaini. Je, anaweza akapata matokeo dhidi yenu ama anaweza itakuwaje? Sasa tushuhudie mchezo huu. Mchezo huu utakuwaje? Ukiangalia FC Bravo na wenyewe wana pointi 6, Constantine na pointi 9, nyinyi na pointi 9. Utakuwa mchezo wa namna gani? Kwa sababu utakuwa ni mchezo ambao una pressure kubwa.
Utakuwa ni mchezo mgumu, lakini sisi kama Simba tutaingia na heshima.
Ndio.
Tutaheshimu wapinzani wetu.
Ndio.
Tutakaa nyuma. Tutaanza kwanza kwenye defense. Wakija kwenye mfumo tunashambulia, kaunta moja inapigwa, tunatandika moja, tunarudi nyuma, tunaziba.
Lakini kuna kitu kimoja kinazungumziwa bwana, baada ya mchezo wa jana kumalizika, kuna baadhi ya mashabiki wanasema bwana, mechi ya jana mshinda kwa bahati, kwa sababu asilimia kubwa mpinzani wenu ndio ambaye anakuwa anamiliki mchezo. Nyinyi mlipata tu movement moja mkapata goli, lakini kimchezo mlionekana kama mmezidiwa kila sehemu. Hii nayo unachukuliaje?
Yaani ni mfumo. Ni mfumo, yaani kimfumo. Tuliwaachia wao, yaani wamiliki boli.
Wamiliki boli. Ilikuwa ni plani za mwalimu kumbe.
Zilikuwa ni
Okay. Za kocha, ndio.
Wamiliki mali ya sisi tukipata mali yani lazima tufike golini kwao. Ukiangalia kona kipindi cha kwanza tulipiga takriban kona 4.
Ndio.
Hawakupiga kona hata hiyo. Walikuwa wanaishia katikati ya uwanja.
Ndio.
Walikuwa wakimvuka Ateba, wakimvuka wakifika kwa Ngoma, kwa Yusuf Kagoma hawapiti.
Ndio.
Wanarudi. Tukichukua mali tuna hodi Mpanzu pembeni kuna Kibu.
Kwa maana yake Ndio.
Ateba. Tumefika kule mbele.
Kwa hiyo Yusuf Kagoma alikuwa anakata umeme maana yake.
Yusuf Kagoma ni mkata umeme haswa kaka. Yaani Yusuf Kagoma Mungu tamsaidia yani asipate majeraha. Yule ni mkata umeme haswa yule. Anaingia uvunguni yani ukiwa na mpira lazima afike. Migongano yani lazima mnagongana naye Yusuf Kagoma.
Sababu nimekuelewa kitu kimoja, maana kuna kipindi fulani wananchi walikuwa wamelia Yusuf Kagoma bwana. Kumbe mkata umeme kiasi hiko.
Yusuf Kagoma ni mkata umeme haswa. Walikuwa wanamlia kwa sababu gani? Anataka yani kwenye defense, defense midfielder. Yusuf Kagoma ni darasa moja kubwa hapa Tanzania.
Ndio. Bwana sawa, mwananchi naye umemsikia bwana, anakuambia Yusuf Kagoma ni mkata umeme bwana. Ndio maana kipindi kile mlikuwa kidogo mnaona mnamlilia Kagoma siende, Kagoma siende.
Kagoma. Kagoma ni mchezaji wa kawaida sana.
Ndio.
Hizo ni kumbrand tu kwa kuwa ni mchezaji wao. Sio mbaya, lakini Kagoma ni mchezaji wa kawaida. Kagoma kwenye klabu yetu hawezi kaanza, hawezi kapana hata kwenye kikosi cha tatu.
Ndio.
Hawezi akapana.
Lakini kipindi kile tuliandika barua kwamba Yusuf Kagoma amesaini kwenu bwana. Ile ilikuwaje kwamba?
Hiyo ni ilikuwa ni ukweli, amesaini kwetu, lakini sisi tulitaka kufanya kama ni mchezaji wa kawaida wa akiba, kwa sababu
wa akiba maana yake asingeanza.
Asingeanza. Ni mchezaji ambaye tunamstahili. Alikuwa na haki Yanga.
Ndio.
Na lazima angewa kwenye klabu, inakuwaje anaenda kwenye klabu nyingine, lakini kwa sababu yote yameisha, tuachie Kagoma wao, lakini Kwenye klabu ya Yanga Kagoma aweza akapata nafasi tena.
Ndio.
Yanga kuna wakata umeme wengi sasa hivi, midfielder zimejaa, mwenyewe unaona. Shabiki wa Simba mimi anajua. Yoyote pale mchezaji midfielder yoyote ya Simba aweza kaanza kwenye klabu ya Yanga. Yeye mwenyewe anajua. Aseme yeye mwenyewe kama anabisha.
Ni kweli ndugu yangu? Anachozungumza ni ya kweli.
Anachoongea sio kweli.
Hebu tutajie mmoja ambaye anaweza kaanza pale.
Mtu kama Yusuf Kagoma, Yusuf Ali Kagoma. Mvunja miwa yule. Umweke Aucho, mweke nani, lazima Yusuf Kagoma atakaa namba 6 pale. Hali kadhalika.
Ndio.
Fabrice Luamba Ngoma, gari limewaka baba.
Kuhusu swala la midfielder, hata nani anaitwa nani huyu wa Yanga yupo pale anaitwa Mauya. Anaweza kaanza kwenye klabu ya Simba na anaweza akawa namba 1 kabisa kwenye klabu ya Zawadi Mauya anaweza kaanza kwenye klabu.
Zawadi Mauya aanze Simba.
Zawadi Mauya na Kagoma. Zawadi Mauya ni bora kuliko Kagoma. Mkude Yanga aanze. Lakini Mkude akienda kwenye klabu ya Simba lazima ataanza, atacheza kwenye eneo na atacheza dakika 90.
Ndio.
Wenyewe wanajua Kagoma hawezi akalichi level yoyote ya mchezaji wa Yanga pale alipo.
Bwana sawa bwana, hao ni mashabiki wa soka bwana, kutoa tambo zao, kila timu ikivuna kile ambacho walichopanda weekend hii. Tumeshuhudia timu zetu zote zimetuwakilisha vizuri kweli kweli, lakini tunaona muda kidogo unatufuta shati, tuwasikie mashabiki sasa hapa, tuache ushabiki, watupe tathmini yao kiujumla timu zetu weekend hii jinsi ambavyo zilivyocheza. Neno la mwisho kwako brother, Yanga amepata ushindi dhidi ya TP Mazembe, unaona vipi katika mchezo ijayo kuelekea katika hatua ya robo finali?
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa Yanga yangu inanifurahisha.
Ndio.
Na ni kwa sababu tumetoka kwenye majonzi mazito sana kwenye Kocha Gamondi.
Sawa. Ndio.
Amekuja Sead Ramovic, amecheza michezo miwili ya kwanza klabu bingwa.
Sawa sawa.
Na wewe na watu wengi waliona kama alivyokuwa na beza, lakini mimi binafsi niliweka imani yangu kwa kocha Sead Ramovic.
Ndio.
Ameimprove, amewajenga vijana, amejenga Yanga yangu. Sasa hivi anagusa achia twende kwao.
Sawa.
Yanga imeimprove na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tuweze kuchukua ubingwa, tutafika robo finali, nusu finali, pia tuchukue ubingwa wa klabu bingwa utakuja mara kwanza Afrika Tanzania.
Klabu bingwa mnachukua msimu huu?
Tunachukua. Na kuhakikishia tunachukua na ubingwa wowote tunaoshiriki. Lazima tuchukue msimu huu. Kwa Yanga yangu hii.
Makombe yote mnaoshiriki manake. Wewe sasa wewe ndio unamaliza hivyo shabiki wa wananchi. Kwako mnyama naye unamalizaje bwana? Nakwambia makombe yote unachukua, yani vyote.
Wabebe tu wabebe. Mimi kikubwa namshukuru Mungu. Nilianza huu msimu. Ni kwa ajili ya kupambana, pia ni kujenga timu yetu. Ukiangalia wachezaji wengi Maingizo mapya.
Ndio. Maingizo mapya, yes.
Ukiangalia kwenye kikosi cha kwanza first 11 ile takriban wachezaji watatu ndio ambao watatu kama sio wanne.
Ndio.
Ndio ambao ni walikuwepo muda huu, lakini sisi tunamshukuru Mungu timu yetu imefikia 75% kwa tathmini yangu mimi, lakini 75% ya kuijenga. Kwa hiyo hadi mwisho wa msimu huu Simba itakuwa imekamilika 90%. Atachapika kila mmoja Atakayekuja mbele yetu lazima atapike.
kila atakayekuja. Ndio.
Pia ni nipeleke kongole kwa mwenyekiti.
Sawa sawa.
Na rais wa timu.
Ndio.
Mohamed Dewji Mo. Kwa usajili mzuri ambao anaendelea kutufanyia, anapambana. Kongole kwake.
Bwana sawa, hao ni mashabiki wa soka bado tulikuwa nao hapa, tumezungumza kuhusiana na timu zao bwana. Upande wangu wa kushoto alikuwa mwananchi, upande wangu wa kulia alikuwa mnyama bwana. Tambo zao tumezisikia kinaga ubaga kabisa. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo, na hii ni medani za kimichezo. Ukiingia hapo YouTube usahau kusubscribe account yetu ya Ipinda Online TV kwa sababu support yako ni ya msingi kweli kweli. Tunakwenda kupata mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuja kuendelea na medani za michezo. Okay, sawa, tumerejea tena mtazamaji wa Ipinda Online TV kuyatazama yale ya kimchezo ambayo tuko nayo. Hapo awali tulikuwa na mashabiki wao wamezungumza vya kwao, tambo zao wametoa, lakini sasa tunajiunga na mchambuzi Castro atupe tathmini, tuangalie Simba pamoja na Yanga makundi yao yamekaaje baada ya michezo ya weekend hii kupigwa. Kama kawaida sauti ya upepo niko sambamba kabisa. Wewe ndugu yangu Castro, mambo ni aje ndugu yangu?
Mambo ni safi kabisa.
Utokako unasemaje huko kaka?
Nitokapo kwema.
Ndio bwana, tushuhudie, tuanzie kwa kuangalia hii kundi ambayo yuko Simba. Nafasi ya kwanza yuko Constantine mwenyewe na pointi 9, nafasi ya pili Simba na pointi 9, nafasi ya tatu Bravo mwenyewe na pointi 6, nafasi ya mwisho inashikiliwa na CS Sfaxien wenyewe na pointi 0. Tathmini ya Simba kufuzu robo finali imekaje kwa sababu Constantine na pointi 9, Simba mwenyewe ana pointi 9. Nafasi yao kufuzu ikoje? Tukiangalia mchezo ambao unaofuata unakwenda kucheza dhidi ya FC Bravo ya pale Angola ambao wenyewe na pointi 6.
Nafasi ya Simba kufuzu katika hatua ya robo finali kwa hivi sasa wana nafasi kubwa ya kufuzu.
Ndio.
Kwa sababu kama ukiangalia yeye pamoja na Constantine wote wana pointi 9.
9 9, okay. Ndio.
Ukimwangalia Bravo ana pointi 6.
Yes.
Kwa hiyo ina maana Simba akikutana na Bravo akamfunga, Simba anakuwa na pointi 12. Kwa hiyo itakuwa na advantage kwake yeye.
Sawa sawa. Lakini hapa Simba kwenye mchezo dhidi ya FC Bravo akipata sare tu inamtosha kwa sababu pointi 10 anakuwa tayari asha qualify kuelekea katika hatua ya robo finali. Lakini kwa upande wa FC Bravo nadhani kwao itakuwa ni rahisi kupoteza mbele ya Simba kwa sababu ukiangalia na wenyewe wana pointi 6. Kwa sababu mchezo wao dhidi ya Simba utakuwa mchezo wa finali, mchezo wa maamuzi. Je, wanaweza kufuzu robo finali ama vipi? Na ukiangalia watakuwa huko nyumbani. Inaweza ikawa na athari kwa Simba.
Athari kwa Simba itakuwepo kwa sababu ukiangalia FC Bravo yupo nyumbani, hivyo atakuwa na advantage kubwa sana.
Ndio.
Mtu siku zote ambaye akiwa nyumbani anakuwa na advantage kubwa ya kupata ushindi.
Lakini ukiangalia sasa hapa Simba bwana yeye ana pointi 9. Ukiangalia asilimia ya Simba kufuzu robo finali tunaweza tukasema kama tunawapa asilimia ngapi?
Simba kufuzu tunaweza asilimia 70.
Robo finali. Sio 100 kabisa. Kwa sababu wao ni alama moja tu imebakia wao kufuzu kwenda. Na ukiangalia vile vile watakuwa na mchezo wa mwisho watakuwa hapa nyumbani dhidi ya Constantine.
Tuseme asilimia 70 kwa sababu gani? Kwa sababu mpira muda wote unabadilika.
Ndio.
Japokuwa Simba wana nafasi kubwa ya kufuzu. Kwa sababu ukiangalia MC Bravo au Pindi anapokutana na Simba, endapo akipata ushindi FC Bravo, basi atakuwa na pointi 9 na Simba atakuwa na pointi 9.
Sawa. FC Bravo, yes. Ndio.
Ile mechi ya mwisho ambayo Simba atakwenda kucheza na Constantine. Simba endapo akifungwa afu FC Bravo tena akaja akapata sare, basi FC Bravo atakuwa na advantage ya kufuzu.
Ndio. Kwa hiyo kundi la Simba kuna uwezekano Simba akafuzu robo finali. Bwana, hao ndio maneno ya mchambuzi wetu Castro hapa. Kama kawaida, mimi naitwa Emmanuel Chije, sauti ya upepo. Tukaangalia nao wananchi bwana. Baada ya kupata ushindi wa mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe wamefikisha alama 4. Kwenye kundi lao Al Hilal tayari ashafuzu mwenyewe na pointi 10, MC Alger na pointi 5, Yanga wenyewe na pointi 4, TP Mazembe mwenyewe na pointi 2. Tukiangalia ile kundi limekaa katika staili gani? Kunaonekana kuna competition ambayo ipo ya Yanga dhidi ya MC Alger. Ukiangalia mchezo ambao unaofuata, Mwarabu atakuja Bongo hapa kumfuata mwananchi. Mchezo huu utakuwaje? Utafuta taswira gani? Ukiangalia hizi timu ndio timu ambazo zinawania nafasi ya pili, kwa sababu timu ambazo zinafuzu kwenye hatua ya robo finali ni timu mbili, nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Na ukiangalia Yanga pamoja na ukiangalia Yanga pamoja na MC Alger ni timu ambazo zinagombania nafasi ya pili. Mchezo huu utakuwaje? Na nafasi ya kufuzu Yanga bado wanayo kweli?
Yanga nafasi ya kufuzu wanayo kwa sababu ukiangalia ile different yao ya ni pointi 1.
Ndio.
Tunaangalia MC Alger ana pointi 5 na Yanga ana pointi 4. Na pia ukiangalia mechi inayofuata kama hivyo Yanga atakuwa anamkaribisha MC Alger. Kwa hiyo Yanga atakuwa na advantage ya kuwa nyumbani.
Ndio.
Na kama unavyojua katika ile tunasema statistic.
Ndio.
Zile statistiki za Yanga akiwa nyumbani huwa mara nyingi anakuwa anapata ushindi.
Sawa sawa.
Na pia ukiangalia sasa hivi tunaona Young Africans. Mwalimu wao Bwana Ramovic amejitahidi sana kutengeneza Yanga.
Ndio.
Yanga imekuwa ni bora zaidi.
Ndio.
Tofauti na hapo mwanzo mwanzo ameanza pili mara ya kwanza amekutana na MS Alger.
Yes.
Kwa sasa hivi tunaona mwalimu kashakielewa kikosi chake na anatumia formation nzuri.
Ndio. Kwa hiyo kimehesabu imekaa kwamba Yanga unajua mchezo unaofuata dhidi ya MC Alger. Hebu tufanye Yanga akishinda dhidi ya MC Alger atakuwa anafikisha pointi ngapi?
Yanga akishinda dhidi ya MC Alger atakuwa na 7.
7, si ndio? Ndio. Mchezo wa mwisho anacheza dhidi ya Al Hilal. Akishinda mchezo dhidi ya Al Hilal
atakuwa na pointi 10.
Kwa maana yake ndio. Kwa tafsiri ya Yanga ashinde mechi zake ili aweze kufuzu.
Ndio.
Ndio pingamizi. Lakini vile vile mchezo wake dhidi ya MC Alger utakuwa mchezo wa maamuzi. Endapo asipopata matokeo mchezo huo, maana yake garantia kupata matokeo kwenye mchezo mwingine itakuwa ipo, kwa sababu mchezo ambao endapo MC Alger akipata matokeo Yanga kwake itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ili Yanga aweze kufuzu inahitajika michezo hii miwili ambayo anaenda kucheza ndio michezo ambayo itakuwa na maamuzi kwa upande wake. Si ndio maana yake?
Ndio.
Sawa sawa. Bwana, hao tuko tunaangalia ni makundi ya timu zetu Simba na Yanga ambazo weekend hii ama kweli zimeonyesha mchezo mzuri kweli kweli. Lakini mtazamaji wa Ipinda Online TV, ngoja nikupitishe kidogo kwa baadhi ya matokeo ya klabu bingwa barani Afrika kwa baadhi ya michezo ambayo ilichezwa weekend hii. Tulishuhudia CR Belouizdad walishinda bao 1-0 dhidi ya Al Hilal. Al Ahly kumlazi Al Ahly. Bwana, Al Ahly wamefeli wapi bwana? Tunaona wamepoteza dhidi ya CR Belouizdad. Ilikuwaje?
Al Hilal Tukimwangalia hadi kufikia dakika 70 nadhani alikuwa anaongoza kwa goli moja.
Al Ahly, yes. Ndio.
Akaja akasawazisha.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwake sio mbaya sana kwa sababu tukiangalia anaongoza kundi.
Ndio.
Hadi sasa hivi nadhani ana pointi 7.
Sasa bwana, sawa. Ngoja tuangalie tupitishe kabisa kwenye matokeo kabisa ya klabu bingwa barani Afrika weekend hii. Ngoja nikupitishe kabisa mtazamaji wa Ipinda Online TV. Tulishuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe ambao Yanga alishinda mabao 3-1. Orlando Pirates walishinda 3-0 dhidi ya Stade Abidjan. AS FAR Rabat walishinda 2-0 dhidi ya AS Maniema. Raja Casablanca waliweza kuwagaragaza Mamelodi Sundowns. Bwana, mchezo mwingine ulikuwa ni Al Hilal kundi la Yanga dhidi ya MC Alger. Mchezo huu ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, lakini kwa upande wa Pyramid Wenyewe waliweza kushinda kwa mabao 2-1 dhidi ya Esperance de Tunis. Tuzungumzie kidogo mchezo wa Raja Casablanca pamoja na Mamelodi Sundowns. Mchezo ulikuwaje bwana? Masandawana kichwa chini mbele ya Raja Casablanca. Kiufupi kabisa. Ndio. Wamefeli wapi Mamelodi Sundowns? Kwa sababu tumeshuhudia msimu uliopita tulishuhudia namna performance yao jinsi ambavyo wanacheza, lakini kwenye wakati huu tumeona, tumeshuhudia kwenye makundi tu tumeona Mamelodi Sundowns uzoefu wao unazidi kupungua siku hadi siku. Shida sasa ni nini?
Kwa hapo unapofikiria ni kwamba mbinu za Mamelodi kwa hivi sasa hivi zimeshazidi kusoma.
Sawa sawa.
Kwa siku zote huwezi ukawa kila siku ndo the best. Kwa hiyo ni mpito tu, wanapitia katika kipindi cha mpito.
Sawa sawa. Bwana sawa, mtazamaji wa Ipinda Online TV, tulikuwa tunaangalia klabu bingwa barani Afrika, lakini sasa ngoja nikutazamishie baadhi ya matokeo ya kombe la shirikisho ndani ya weekend hii. Mchezo uliopigwa mwingine ulikuwa ni AC Rajaf wenyewe waliweza kushinda bao 1-0 dhidi ya Orapa United. ASEC Mimosas kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya USM Alger. Kwa upande wa Zamalek dhidi ya Al Masry walitoa sare ya 0-0. Lakini kwa upande wa Enyimba hii ya Nigeria waliweza kupata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Osisco Black Bulls kwa mabao 4-1. Lakini kwa upande wa Constantine wenyewe walishinda mabao 4-0 dhidi ya FC Bravo. Kwa upande wa AC Berkane wenyewe walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Stade Malien. Bwana, hilo ndio kombe la shirikisho, matokeo ya weekend hii jinsi ambavyo yalivyokuwa. Kama kawaida, ndugu yangu mtazamaji wa Ipinda Online TV, naendelea kukumbusha kitu cha msingi, subscribe ni ya msingi kweli kweli, kwa sababu ukiendelea kusubscribe na sisi tunaendelea kuhabarisha ipasavyo kweli kweli. Tukapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuja kuangaza barani Ulaya huko kuna nini kinachoendelea. Bwana, tumerejea tena sasa, tunakwenda kuangalia barani Ulaya kitu gani ambacho kimeendelea, kitu gani ambacho kimeweza kujiri. Tunakwenda kuangalia pale EPL bwana, weekend hii kuna baadhi ya michezo, tunaangalia mchezo mkubwa ambao ulikuwepo ni Liverpool dhidi ya Manchester United. Tumeshuhudia timu hizi mbili zikitoka sare ambao 2-2. Bwana Kaso, tuanzie hapa bwana. Manchester United waliweza kutoa sare dhidi ya majogoo wa Liverpool bwana. Mchezo huu na wenyewe tunautazama katika taswira gani?
Mchezo huu ulikuwa ni wa kimbinu zaidi.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia mechi za nyuma Man U hakuwa na consistency nzuri ya kupata ushindi.
Sawa sawa.
Pia ukimwangalia Liverpool alikuwa na matokeo mazuri mechi zilizopita.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia mfumo wa kocha Man U. Tukiangalia jana Liverpool alitangulia kwa ushindi wa magoli mawili, afu Man U akaja nyuma kwa comeback.
Sawa sawa.
Hadi kufikia tamati mechi ikaisha kwa 2-2.
Okay. Bwana, tumeangalia kiuchache kabisa mchezo huu wa Liverpool pamoja na Manchester United, lakini ngoja nikusomee matokeo ya weekend hii ya pale EPL yamekaaje. Spurs waliweza kupoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Newcastle, lakini kwa upande wa Everton wenyewe waliweza kupoteza dhidi ya Bournemouth. Aston Villa ilishinda 2-1 dhidi ya Leicester City. Crystal Palace waliweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Chelsea. Man City waliweza kupata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya West Ham. Kwa upande wa Southampton wenyewe waliweza kupoteza kwa mabao 5-0 dhidi ya Brentford. Brighton waliweza kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Arsenal. Mchezo mwingine ulikuwa ni Wolves, mchezo mwingine utakuwa ni siku ya kesho. Wolves wenyewe watacheza dhidi ya Nottingham Forest, mchezo ambao utakuwa kwa siku ya kesho. Bwana sawa. Na vile vile ngoja tuangalie msimamo wenyewe umekaaje. Tukiangalia Liverpool wenyewe na pointi 46, Arsenal nafasi ya pili na pointi 40, Nottingham Forest na pointi 37, Chelsea na pointi 36, Newcastle na pointi 35 na Man City wapo nafasi ya sita wakiwa na pointi 34. Huo ndio msimamo wa EPL, zile timu ambazo zipo top 6 pale juu. Bwana Kaso, tunaona bwana muda kidogo unatuvuta shati bwana, kidogo tumeangalia EPL hapa. Nadhani sasa ni wakati bwana kidogo kwenda kwenye mahangaiko mengine, kwa sababu tunaona habari za michezo tumezidadavua kwa kina kabisa. Leo tunaondokaje ndugu yangu hapa?
Leo. Kabla tujaondoka, napenda kuwakumbusha tunataka tu subscribe Ipinda Online TV.
Ndio. Ni kitu cha msingi kweli kweli.
Ni kitu cha msingi kabisa.
Sawa sawa. Bwana sawa, humu ndani ilikuwa mimi Manuel Chija, sauti ya upepo, pamoja na Kaso. Vile vile pale mwanzoni kabisa tulikuwa na mashabiki wa soka, mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga wamezungumza kwa upande wao. Cha msingi, mtazamaji wa Ipinda Online TV, usisahau kusubscribe, usisahau comment. Yaani support yako ni ya msingi kweli kweli, kama vile huwezi kula mboga yoyote bila kuweka chumvi. Mimi naitwa Sauti ya Upepo na sign out. Kwa heri kwa sasa.